Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin subhanahu wa ta'ala. Lahul mulku samawati wal ardu biyadihi al mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Huwa al awwal wal akhir wal zahir wal batin. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wala adda lahu wala nidda lahu wala jawla lahu wala mithla lahu wala kufa lahu. Thumma wassalatu wassalam ala tayyibin tayyibin rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa ahli baitihi wa ashabihi alkiram. Amma ba'da, fa inna ahsana alhadithi kitabullah azza wa jalla wa khayla hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu sambamba na kumtakia salama na amani za ziada zimwendee Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, napenda kuwahusia na bila kusahau kuihusia nafsi yangu katika jambo zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayataka na kuepukana na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Kwa mambo mawili haya, na mtu mwenye kuyafanya kwa namna moja ama nyingine, moja kwa moja ameingia katika uchamungu. Ndugu zangu katika imani, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalieni, tupupieni sifa za kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyataka na kuacha yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza, ili tuingie tuwe miongoni mwa wacha Mungu, lakini mwisho wa siku tupate rehma zake na baraka zake alizoahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dhidi ya wacha Mungu. Ndugu zangu katika imani, pia tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikisha tukawa miongoni mwa watu ambao tumeifikia siku ya Ijumaa, kwa sababu wapo watu walitamani kufika siku hii, na sikufika tu, walitamani kuingia katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya ibada, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakupatapo kuwafikisha kwa sababu tofauti tofauti. Sisi hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hili, na tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe umri uliokuwa mrefu wenye manufaa na kukumbuka ibada zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, anwani ya hutuba yetu ya leo itakuwa inasomeka: wazazi wanataraji nini kwa watoto wao? Kila mzazi yuanataraji kitu fulani kwa mtoto wake dhidi ya malezi anayomlea mtoto wake. Sasa je, wazazi wanataraji nini kwa watoto wao dhidi ya malezi wanayolea watoto wao? Ukiuliza, kila mzazi anatarajia lililokuwa jema kwa mtoto wake. Namlea mtoto huyu, lakini mwisho wa siku pia na mimi nahitaji aje anilee umri wangu utakapokuwa umesonga. Haya ni matarajio ya kila mzazi, na hata kila mlezi anapolea anategemea na yeye kuja kulelewa. Na haya ndio maumbile ya mwanadamu, na kwa ujumla wake haya pia ndio maumbile ya mzazi yoyote. Mzazi anataraji nini kwa mtoto wake kwa malezi anayomlea mtoto wake? Hatuwezi kuingia katika hutuba moja kwa moja mpaka tupate baadhi ya maana ya maneno yatakayotufanya tufungue hutuba yetu tukiwa na uelewa wa pamoja.
Katika anwani yetu kuna jambo la msingi, kwanza matarajio, lakini jambo la pili malezi. Matarajio ni kitu ambacho mtu anakisubiria baada ya subira na uvumilivu wa muda mrefu kwa lile jambo na changamoto anazokutana nazo, lakini kwa kuwa kuna kitu anataraji atakuja kukipata, yuko tayari kuvumilia zile shida na yuko tayari kufanya subira juu ya maswahibu yanayotokea dhidi yake. Matarajio yanapatikana katika sura hiyo. Anwani yetu imeambatanisha vitu viwili, matarajio na malezi. Pia tupate maana ya neno malezi. Malezi maana yake mzazi atasimamia au usimamizi wa mzazi kwa mtoto wake na ufuatiliaji. Kile kitendo cha mzazi kumsimamia mtoto wake kwenye mambo yake dhidi ya makuzi yake na ufuatiliaji wake, haya tunasema malezi. Kwa hiyo mzazi baada ya kuwekeza kwa mtoto wake kwa malezi, nini anataraji? Na je, hayo malezi tunayoyazungumzia ndiyo malezi yanayofanywa katika jamii zetu sasa? Kama ndiyo, tafsiri yake kuna uwezekano mkubwa wa kila mzazi na mlezi kupata kile ambacho anachokitarajia. Lakini kama kinyume chake, isitegemewe kwa mzazi na mlezi kupata kile ambacho anachokitarajia. Ndugu zangu katika imani, kwa tafsiri hii na tukitupa macho katika jamii yetu, tunakuja kuona wazazi wa zama hizi hatulei watoto, isipokuwa tuna mambo mawili tunayafanya kwa watoto. Tunawadhamini watoto wetu au tunawafuga watoto wetu. Sasa kwa mtu unamdhamini na ukiwa na matarajio ya kuja kulelewa, ilhali haujalea, umedhamini, kwa namna moja ama nyingine, yale matarajio yako baadaye yanakuja kufifia. Tafsiri ya mwisho yanakuja kupotea na kuto kuonekana yale matarajio yako. Kwa nini nitumie lugha mbili kuwa wazazi wa sasa wanadhamini na kufuga? Tafsiri ya kudhamini, mzazi ambaye aliyekuwa na nafasi nzuri katika maisha, nafasi yake nzuri ya kimaisha inatokana na kuwa bize na maisha, inakuwa kazi sana kusimamia na kufuatilia malezi ya mtoto wake. Jukumu la kusimamia linaondoka, linakuja jukumu la kufuatilia linaondoka, linasimama jukumu la kusimamia peke yake. Hapa hutopata mtoto uliomlea, bali utampata mtoto uliyemdhamini. Hapa tunazungumzia kwa wale wazazi ambao wako njema kimaisha, wanakwenda kusimamia watoto wao, wanakwenda kusimamia watoto wao, lakini hawawafuatilii watoto wao. Mtoto atafika miaka 3, kwanza kabla ya miaka 3 atanyonya ziwa la mama yake takriban miezi 6. Mzazi huyu wa kike amejitahidi sana mwaka, lakini muda mchache sana atakaokuwa anaonana na mama yake, kwa sababu mama atatoka asubuhi atarudi jioni, baba atatoka asubuhi atarudi jioni. Mzigo huu wa malezi amekabidhiwa mdada wa kazi pale nyumbani. Ndani ya miaka 2.5 mpaka 3. Anapotimu miaka 3 mtoto huyu anapelekwa daycare kwenye zile shule za kulea watoto. Kwa hiyo mzazi atakachokiangalia yeye, shule inahitaji nini kwa wakati huu? Bwana, shule inahitaji hiki na hiki na hiki na hiki, gharama yake 2,500,000 kwa mwaka. Mzazi atakeshi, atalipa. Mtoto atakuwa anaondoka asubuhi saa 12, atakuwa anarudi pamoja na wazazi wake. Muda wa kukaa mtoto na mzazi wake kwa namna moja ama nyingine hautokuwepo, kujua mtoto wake ana tabia gani. Leo watoto tunakutana nao wanakula vibaya vibaya kwa sababu wameshindwa kukaa na wazazi wao, wameshindwa kusimamiwa na wazazi wao. Mtoto kula yake tu, kitendo cha kuchukua kitu akiwa anakula kama anakimbia mchaka mchaka akiwa anatafuna.
Malezi haya huyu mtoto atakuwa akiwa anaandaliwa katika daycare hizi, lakini mwisho wa siku atapelekwa nursery school boarding. Atakuwa anaonana na mzazi wake kila baada ya miezi 6. Kitakachohitajika chochote shuleni, walimu toeni taarifa, baba atatoa tu, sio tatizo pesa. Mwisho wa siku anatoka nasari anakwenda primary, mfumo ni huo huo. Huyu mtoto mpaka atakapokuja kumaliza chuo mfumo wake ni huo huo. Hakuwahi kukaa na baba yake kupata usimamizi, kupata ule ufuatiliaji wa maisha yake. Maana usimamizi anaupata wa huduma za hapa na pale anazipata. Nini hahitaji mtoto kwa baba yake atapata, lakini ufuatiliaji ni kitu ambacho hakipo. Tegemea hapa kuja kupata mtoto ambaye atakayekuja kukudhamini ila sio kukulea. Itafikia zama mzazi utakuwa unahitaji huduma ya moja kwa moja kutoka kwa mtoto wako. Uko na Njilinji huko Mtwara, mtoto yuko Dar es Salaam au Morogoro, atapiga simu kwa mtu ambaye alisoma naye, bwana mzee anaumwa pale, wewe ni daktari, kwa hiyo nenda kwa mzee pale kamkague kague kidogo, baada ya hapo utaniambia kiasi gani cha pesa tunahitaji ili tuweze kumtibu mzee. Atafanya hivyo, ataenda atamkagua mzee, mzee bwana anaumwa hiki na hiki, haya atatuma pesa. Huyu mtoto atakwenda kwenye nyumba ya baba yake, baba yake akiwa ameshafariki tayari, kwa sababu yale mapenzi hayapo. Baba alikuwa anamdhamini mtoto, naye mtoto anarudisha udhamini kwa baba yake. Hii ndio jamii tuliyokuwa nayo sasa, kwa sababu wazazi wengi huwa tunadhamini watoto, ila hatuko tayari kulea watoto, kumlea mtoto, kumsimamia mtoto katika majukumu yake na kumfuatilia. Sasa wazazi wengi huwa tunasimamia lakini hatufuatilii. Majukumu yetu tunayasimamia lakini hatuko tayari kuwafuatilia watoto wetu. Kwa hiyo tunategemea nini kwa watoto wetu? Tunataraji nini kwa watoto wetu? Tutegemee kuja kupata watoto wadhamini kwetu na sio watoto wa kutulea. Na watoto wa kulea wazazi wao kwa zama hizi hawapo. Sasa hivi kuna watoto wadhamini, kuna watoto wadhamini. Lakini tukiangalia asili ya haya mambo, ni mambo ambayo mzazi mwenyewe uliandaa. Unampeleka mtoto wako asubuhi mpaka jioni shuleni akalelewe na mtu mwingine, atapokea maadili hayo hayo anayoyapata huko. Tafsiri yake nini? Watoto wasisome? Watoto wasome, lakini pia wapate malezi ya moja kwa moja kutoka kwa wazazi wao. Kitendo cha kudhamini watoto wetu, leo tumepoteza tamaduni zetu, tumepoteza dasturi zetu, tumepoteza mila zetu. Watoto wanachukua mila na desturi ndani ya mitandao ya kijamii, ndani ya mikondo ya kijamii. Kwa kuwa superstar fulani waishi hivi na mimi nitaishi hivyo, ilhali huyu mtu ukimfuatilia ni Mluguru hapo au ni Mzaramo, ana mila zake huyu na desturi zake, ametokea kuupenda sana. Tena utamuuliza mziki gani waupenda sana? Mimi napenda sana Bongo Flava, napenda sana hip hop. Lakini ukimfuatilia Mzaramo la kwake vanga, kwa sababu wazazi wamepoteza na wameondoa mila na desturi kwa watoto wao kwa kuwadhamini, lakini wakiwa wanahisi kuwa wanawalea watoto wao. Sehemu ya pili ya kufuga watoto hapa, kwa wazazi ambao hali zao ni dhoofu hali, mtoto ajitafutie nyumbani, baba ajitafutie, mama ajitafutie. Mtoto asubuhi akitoka, ametoka, ajulikani amekwenda wapi kufanya nini. Huyu mtoto hana utofauti na kuku unayemfuga ndani, maana asubuhi utamfungulia mlango, ataondoka, ataenda kuchakua, jioni saa 12 jua limezama, atarudi nyumbani. Wapo watoto wanaokuwa katika mazingira ya kufugwa na wazazi wao, wala sio kulea. Sasa je, umasikini unachangia kuto kulea? Hapana. Utayari wa mzazi kuto kumlea mtoto wake kutokana na umasikini wake unakuwa ni sehemu tu ya kuongezea, lakini si hoja ya msingi kuwa mzazi anaweza akapoteza hali ya kumlea mtoto wake kikamilifu na akamwacha akawa mtoto mwenye kufugika. Nini madhara ya mtoto mwenye kufugika? Ndio maana leo tuna wakabaji wengi, tuna watoto wa kiume wanaotumika kinyume cha maumbile, tuna watoto wa kike wanatumika kwa kujiuza miili yao, tuna watoto wa kiume wameingia katika utumiaji wa madawa ya kulevya.
Lakini ukifuatilia asili ya watoto hawa, walifugwa hawa, hawakulelewa. Walikosa misingi rasmi, misingi kamili ya malezi kutoka kwa wazazi wao. Wazazi waliwaacha huru watoto wao, hawakuwa tayari kuwasimamia. Ni watoto wachache sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawanusuru. Alafu tumepoteza adabu kabisa, tunakuja kuwaita watoto wa mitaani. Hivi mtaa na mtaa waweza ukakutana ukapata mtoto? Hawa watoto wa watu, watoto wa watu, watu ambao hawakuwa tayari kusimamia na kufuatilia malezi ya watoto wao, hawakuwa tayari kulea watoto wao. Kwa hiyo tuchukue maana hizi mbili, kulea, maana tatu, kulea, kufuga na kudhamini. Utakapomlea mtoto wako atakulea. Utakapomdhamini mtoto wako atakudhamini. Utakapomfuga mtoto wako atakufuga. Ukitaka kuamini kuwa watoto wa sasa hivi wamefugwa au walifugwa na wazazi wao kwa namna moja na namna nyingine, na wao wanawafuga wazee wao. Ukifuatilia kuna majumba mengi ya kulea wazee, ni majumba ya kufugia wazee, kwa sababu mzee alimfuga mtoto wake na yeye sasa zamu yake kufugika. Sasa hili ni jukumu la nani la kuondoa hali ya udhamini na ufugaji katika jamii, tupate watoto typical, watoto wazuri ambao watakaoweza kutulea. Jukumu la kwanza la wewe mzazi uliyekusudia na kudhamiria kutafuta mtoto. Jukumu la pili ni jukumu la jamii. Jamii ina nafasi kubwa ya kusimamia malezi, usimamizi wa malezi ya mtoto. Ingawa sasa hivi tuna hofu kubwa, huyo utakayempa akusimamie mtoto wako na yeye habith la amali, haoni shida kuja kumharibu mtoto wako. Hapa kwenye jamii pia kuna 50 kwa 50, nani anaweza akasimamia vizuri majukumu ya mtoto wa mwingine kwa kumlea. Lakini pia serikali kwa namna moja ama nyingine ina nafasi kubwa kuona namna gani inaweza ikapunguza hali ya watoto kutokuwadhamini, wazazi kutokuwadhamini watoto wao ili wasije wakadhaminiwa. Serikali hapa napo ina nafasi. Lakini pia wazazi kuto kufuga watoto wao, wao wasije kufugwa, kwa sababu serikali itaingia kwenye changamoto kubwa ya uleaji. Serikali itakuwa inatia pesa nyingi ya kulea wazee ambao watoto wao wapo. Kwa serikali kama itapiga vita hapa kwenye swala hili la kufuga, kwa namna moja ama nyingine hatutoweza kupata wazee na sisi wakuja kufuga baadaye kama serikali. Ndugu zangu katika imani, ni jamii yetu ya Kitanzania, hasa naizungumzia jamii ya Kitanzania, ni jamii ambayo ipo kwenye matatizo makubwa sana kwa kuepukana na malezi. Serikali inalalamika sana juu ya ufisadi. Serikali inalalamika sana juu ya ubadhirifu wa mali za umma. Lakini wanaofanya ufisadi na ubadhirifu ni hawa hawa watoto wasomi tunaambiwa. Wakati huyu mtoto anadhaminiwa na baba yake, anaambiwa soma uje kula kupitia elimu yako, ndio anakula hivyo. Kwa hiyo serikali ina jukumu katika malezi kwa namna moja ama nyingine. Iwaache watu wasimamie mila zao, iwaache watu wasimamie desturi zao. Leo kuna baadhi ya vitu tumeviondoa katika mila na desturi, na ndio maana tunapata watoto ambao sio watoto halisi wa Kitanzania. Jando limeondoka sasa hivi, unyago umeondoka sasa. Ni mambo ambayo tutakuja kuzungumza. Mtoto akizaliwa atawekwa kipete pale, basi mpya huyo, maisha yake yataendelea. Lakini tunaambiwa pale kuwa yanapatikana mambo mengi katika mila hizi na desturi hizi. Watoto walikuwa wanatoka wakiwa na adabu. Mtoto anafundishwa hata mama yako akibandika chungu usifunue. Kama ataacha huyu kufunua chungu, atakuwa tayari kuiba pesa za watu za umma. Ili jambo dogo kwa macho ataliacha. Kwa hiyo ipo haja ya makusudi serikali pia nayo kutia mkono, jamii kutia mkono kwenye kurudisha mila na desturi zetu, ili tupate watoto waliokuwa bora watakaotokana na malezi yetu halisi ya Kitanzania na tamaduni zetu. Ndugu zangu katika imani, tunapozungumzia malezi ndio tunazungumzia maisha. Ugumu wa maisha unachangiwa na malezi na wepesi wa maisha unachangiwa na malezi.
Mtanzania analipa kodi akiwa anategemea ile kodi ije kumrudia, kwa maana apate barabara nzuri, apate maji, apate afya nzuri, kwa maana ya huduma za afya apate nzuri, elimu ipatikane nzuri. Lakini kwa kuwa pale kwenye kutoa hiyo kodi ikurudie yuko fisadi, fisadi ambaye hakulelewa, ima alifugwa au alidhaminiwa, hatokuwa tayari kurudisha huku, yuko tayari ajinufaishe yeye na baadhi ya watu wake wa karibu tu. Imetosha. Ndugu zangu katika imani, tutegemee sana yale tunayoyafanya kwa watoto wetu, tutegemewe kuja kufanyiwa. Kile unachokifanya kwa mtoto wako, namna unavyoishi na mtoto wako, tegemea umri wako utakapokuja kuwa magharibi, sasa jua linazama, tegemea kuja kufanyiwa hivyo hivyo. Kuna kisa kimoja kikubwa sana kilizuka Dar es Salaam miaka ya hivi karibuni. Palikuwa na tajiri mmoja mkubwa sana, siwezi kumtaja kwa kuwa hili jambo ni la siri, pia ni la aibu. Alikuwa na mamake mzee. Yule mama alikuwa anapenda sana asubuhi panapokucha huwa naye anakimbia sitting room pale, anakaa anaangalia TV, japokuwa kuona kwake ni kwa tabu kidogo. Lakini yule bwana kwa kuwa yeye ni tajiri, mtu mwenye pesa, alikuwa anatembelewa na watu wa namna hiyo hiyo. Kwa hiyo huyu bwana alikuwa anaingiwa na aibu na haya, kwa sababu mama yake mzee, mashavu yashatengeneza 111, hii inakuwaje? Kwa hiyo akatoka pale akaenda kwa fundi seremala, kwenda kumtaka fundi seremala amtengenezee box kubwa la mbao ili aweze kumhifadhi mama yake. Box ambalo ni la kisasa, ni kubwa, litakalokuwa na hewa, litafungwa AC na vile vitu muhimu vitakuwepo mle. Kweli akalipa pesa, akapeleka na mchoro wake, kwa sababu ni mtu ambaye anataka kitu kinachotokana na yeye, kwa sababu ile adha ya mzazi wake kuwepo pale anaijua yeye, kwa hiyo anahitaji kitu kinachotokana na yeye. Basi yule bwana akafanya na kufanya, akatengeneza lile box kwa ufanisi mkubwa. Mara ya kwanza alikwenda peke yake, lakini mara ya pili alikwenda na mtoto wake wa umri miaka 11 hivi, kwenda kulichukua ili walilete nyumbani kwa ajili ya kumhifadhia bi mkubwa. Atakapojisikia kwenda sitting room, muingizeni kwenye sanduku lile akapumzike. Walipofika kwa fundi, mtoto akamuuliza babake, baba, hili la nini? Sasa bwana, mimi najisikia haya, ndugu wenzangu wanapokuja pale, mama umri umekwenda, najisikia haya kweli kweli. Sasa nimeamua nitengeneze hili ili tumuhifadhi bibi yako mle. Akamwambia, baba, ni jambo zuri, lakini tengeneza la chuma. Mzee akastuka, kwa nini nitengeneze la chuma sasa? Akamuuliza, kwa nini nitengeneze la chuma? Mimi nataka la mbao, unaniambia la chuma, na tayari nishaingia hasara, ungesema mapema. Haukunishirikisha, lakini ninamaanisha hili litaliwa na mchwa hili. Kitengeneza la chuma litadumu, nje nikuweke na wewe, maana umri utakuwa umekwenda. Mtoto anamwambia baba yake, anamwambia haya mambo ya, watu watatu nasema wanazungumza ukweli. Nishafanya tafiti, watu watatu wanazungumza ukweli: mlevi, mtoto mdogo na mtu mwenye hasira. Huyu mtoto alikuwa anamwambia jambo hili baba yake kutoka moyoni, tengeneza la chuma mzee, ili italiwa na mchwa, ili ukizeeka naye nakuweka mle, maana bibi atakufa. Sasa naye ukizeeka uone nitajisikia haya na mie. Tafsiri yake ni nini? Tunayoyafanya sasa kwa watoto wetu tutegemee kuja kufanyiwa na watoto wetu, bila shaka. Tena tusubiri. Kwa hiyo kama tutafanya udhamini kwa watoto wetu watakuja kutudhamini, kama tutalea watoto wetu watakuja kutulea, kama tutafuga watoto watakuja kutufuga. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalieni tuwe miongoni mwa wacha Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika ya mali zenu nyinyi na watoto wenu ni fitna. Kwa hutuba ya mwanzo nikiambatanisha na hii aya, kwa namna moja ama nyingine unapata picha kuwa pesa inaweza ikawa fitna namna gani na mtoto anaweza akawa fitna namna gani ukiviunganisha pamoja. Ili jambo ni jambo la hakika, ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia hurufu tawqidi wa thaqil. Innama ni hakika, mambo mawili haya, amwalukum wa auladukum fitna, mali zenu na watoto zenu nyinyi fitna. Kwa tukichukua mfano yule baba mdhamini alikuwa na mdhamini mtoto wake kwa mali yake.
Lakini anaitengeneza fitna ya pili kwa kumdhamini mtoto wake. Kitakachokuja kutokea kwake ni fitna, maafa. Innama amwalukum wa auladukum fitna. Tujitahidini sana ndugu zangu katika imani kuwa makini na fitna hizi mbili. Ukiwa na pesa na watoto ni fitna, ukiwa huna pesa na una watoto pia ni fitna. Zitakugharikisha tu. Na tena kukugharikisha kwenyewe, kwanza utaanza kudhalilika duniani. Ipo haja sana kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika kulea, wala sio kufuga na wala sio kudhamini, ili tusiingie katika fitna aliyoizungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an. Madhara ya kutokulea watoto. Madhara ya kutokulea watoto. Kuna madhara gani katika taifa kama Tanzania? Tutakuwa tunasumbuka sana na swala la usalama, lakini ukifuatilia wanaovunja na kuharibu usalama ni watu ambao wamezaliwa na watu. Ukifuatilia watoto hawa wanaotishia na kusumbua hali ya usalama, hasa nizungumzie taifa letu la Tanzania na dunia kwa ujumla, lakini kwa kipindi hiki nizungumzie Tanzania. Serikali hailali, vyombo vya ulinzi na usalama havilali, vikiwa vinashughulika eti na watu wanaovunja usalama, wanaovunja amani. Ni watu waliozaliwa na watu, ni watu ambao wamekosa malezi. Hawa watu asili yake ima walifugwa au walidhaminiwa. Serikali inapiga kelele na imetengeneza mpaka vyombo vya masala ya rushwa. Wanaokula rushwa kina nani na wanaotoa rushwa ni hawa hawa watu, lakini watu ambao wamekosa malezi, hawakulelewa, ima walifugwa au walidhaminiwa na wazazi wao. Serikali inasumbuka sana na masala mathalan ya ukusanyaji wa kodi, kwa maana watu wengine hawataki kulipa kodi, ni watu ambao hawa hawa wanaotokana na watu, lakini ukifuatilia asili yake hawakulelewa, walifugwa na wengine kudhaminiwa. Na ndiyo maana katika hotuba yangu ya mwanzo nilijaribu kuigusa serikali na jamii kwa ujumla ihusike juu ya masala mazima ya malezi, kwa sababu kuna faida kubwa kwa taifa kama watu watalelewa. Kuna hasara kubwa kwa taifa kama watu watadhaminiwa na kufugwa. Ndugu zangu katika imani, kuto kuwepo kwa malezi bora kunachangiwa sana pia kupatikana kwa umaskini au kuzidi kwa umaskini, kwa sababu watu ambao wanacho watabaki nacho wao tu, wale ambao hawana watabaki hivyo hivyo kutokuwa hawana. Lakini kama watu watakuwa wamelelewa vizuri, wakawajua watu na wakatengenezwa mapenzi ya kupenda watu, kwa namna moja ama nyingine watakuwa tayari kusaidia na watu wengine. Hata watoto leo utamkuta mwingine akishika cha kwake ameshika, lakini mwingine akishika cha kwake atakwambia karibu. Hawa ni watoto wawili tofauti. Hapa kuna mtoto mmoja anafugwa na mtoto mwingine analelewa. Hapa kuna mtoto mmoja anadhaminiwa, mtoto mwingine analelewa. Ndugu zangu katika imani, yapo mengi ya kuzungumza dhidi ya mada yetu hii. Tunataraji nini kwa watoto wetu dhidi ya malezi tunayowalea watoto wetu? Yapo mengi ya kusema, lakini tukirudi kiroho, kwa sisi Waislamu tunataraji baada ya kuondoka pia katika mgongo wa ardhi, tunahitaji kuendelea kupata huduma ya watoto wetu, si nyingine ni kuombewa dua. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema pindi anapokufa binadamu mambo yake yote yanakatika, ila ni mambo matatu yanabakia: sadaka yenye kuendelea, mtoto mwema na ilmu yenye manufaa. Kwa kuwa mada yetu tunazungumzia malezi, tutamzungumzia mtoto tu. Namna ilivyokuja, haikuja alwaladu, imekuja waladun, ni mtoto yoyote. Kwa nini Rasuli sallallahu alaihi wa alihi wasallam azungumze waladun?
Kwa nini? Kwa maana ya mtoto wote. Ingekuwa alwaladu, kuna wengine hawana vizazi, hawapati watoto. Kuna wengine watakuwa wameondoka wakiwa hawajapata watoto. Inakuwaje sasa? Sasa kwa imani yetu kama Waislamu tunahitaji kuendelea kupata huduma ya kuombewa dua na watoto wetu. Sasa je, kama mtoto ambaye ulimdhamini na kumfuga atakuwa na muda kukaa chini, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna, Allahumma ighfir laha warhamha waskinha fil janna, atakuwa tayari kufanya hivyo? Au atakuwa tayari kutoa sadaka yake kumpa shekhe amuombee dua mzazi wako? Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, katika aya masala ya kuombeana dua, Allahumma ighfir lana dhunubana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Tumehalalishiwa kuombeana dua na imekuwa ni kama amri na ni jambo bora kwetu kufanyiana hivyo. Sasa kama hatutopata watoto wenye utayari wa kutuombea dua kwa kuwafuga na kuwadhamini, tutaraji kupata baraka za watoto wetu kwa kuombewa dua? Tusitaraji hicho kitu, tusitegemee.